Neno la himizo linatoka katika kitabu cha Isaya mlango wa 50, Isaya mlango wa 50 mstari wa 4. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yenye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Msikilizaji, ili neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo popote pale ulipo, na unaona hapa huyu anasema kwamba Mwenyezi Mungu amempa ulimi wa hao wafundishwao ili apate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Mtu ambaye amepoteza tumaini, mtu ambaye anahitaji kutoka kwa Mungu ni mtu ambaye aliyechoka. Asubuhi ya leo msikilizaji, inaweza kuwa kana kwamba siku yako jana usiku haikuwa vile ulikuwa umetarajia. Inaweza kuwa kwamba haukufanya vile wewe mwenyewe ulikusudia, lakini asubuhi ya leo nataka kukupa siri kwamba omba Mungu akufundishe, akupe ulimi na ambao msikilizaji utaweza kuwapa motisha, utaweza kuwainua moyo waliochoka. Na ili unapowainua hawa, naye Mwenyezi Mungu, unapotenda hilo, Mwenyezi Mungu naye bila shaka atakuwa anakubariki, kwa sababu anasema kwamba huduma kwa wanadamu ni huduma kwake Mwenyezi Mungu. Na hicho ndicho kilio cha kila mmoja wetu, kwa sababu unapoomba tu Mungu akupe ulimi wa ambao wanaofundisha, ambao waufundishwa wanapata kupata, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza, ya kumuinua moyo kwa maneno yeye aliyechoka, kwa sababu Mungu atakuwezesha kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni upendo na anataka wote wajao kwake wawe na upendo, na upendo ni kumuonyesha mwenzako upendo. Ambia Mungu asubuhi ya leo, inaweza kuwa mimi mwenyewe nimechoka, lakini pia nitamuonyesha mwingine upendo, lakini pia nitanena maneno ambayo yatamuinua mwingine moyo. Si eti kwa sababu jana nilala na kisirani, si eti kwa sababu jana nilala nimechoka naamka na maneno makali. Mungu hataki hivyo. Mungu anataka uwe na maneno ya kumuinua moyo huyo aliyechoka, kwa sababu anasema uniamsha asubuhi baada ya asubuhi. Kwa sababu gani? Hajakuchukua, hajakuondoa, bado akona kusudi na maisha yako. Inaweza kuwa jana hakukuwa vile ulitarajia, lakini leo hii Mungu ana kusudi na maisha yako, kwa sababu anaposema uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, wewe umeona asubuhi ya leo kuna wengine walilala na hawajaamka, kuna wengine wamelala wameamka wakiwa wagonjwa, lakini Mungu anasema uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Kwa sababu utakapozishika sheria zake Mwenyezi Mungu, papo hapo utapata upendo ndani yako, papo hapo Mungu atakubariki. Utakapozishika ilo sikio lako lipate kusikia kama watu wafundishwao, yani watu wanaopewa instruction, na Mungu anataka hivyo. Wakati mwingine si usikia masauti tofauti. Wakati tunaamka asubuhi unapata tu kuna kile kimekusukuma, kwa sababu ulipigiwa simu jana usiku ukaambiwa kuna deal nzuri nitakupa asubuhi. Wewe unaamka tu, hiyo ndio sauti unasikia. Lakini siambie Mungu anapokuamsha kila asubuhi akupe sikio, sikio ambalo litapata kusikia kama watu wafundishwao. Yaani in simple, upate kushika sheria zake Mwenyezi Mungu. Kumbuka Joshua akaambiwa hichi kitabu cha sheria kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, na hapo ndipo utakapodhibitika. Asubuhi ya leo unapoenda katika biashara yako, unataka biashara yako upate faida, unataka biashara yako idhibitike, unataka kazi ya mikono yako ibarikiwe, unataka kile unachokiguza kibarikiwe, basi zishike sheria za Mungu. Sheria za Mungu zinaanza na upendo, na ndiposa huyu mwandishi anasema yeye anaomba Mungu ampe ulimi, ulimi unaonena baraka kwa watu, ulimi unaowapa wengine moyo waliovunjika moyo, walioshushika, waliochoka naye maisha. Ukinena naye hata hii asubuhi, usiende watu na kisirani asubuhi. Usiamkie watu na kisirani asubuhi. Ambia Mungu akupe ulimi kama hao wafundishwao. Na wafundishwao ni kina nani? Wanaopewa instruction. Na wanapopewa wakikubali kufundishika, wanazishika. Na wakizishika, baraka ya Mungu, msikilizaji, itakuwa sehemu ya maisha yako, kwa sababu Kitabu cha sheria, neno la Mungu ndio hicho. Na ndio sababu Joshua akaambiwa utakapozishika na kuzitafakari, hapo ndipo utakapodhibitika. Wakati mwingine tunasukasuka, wakati mwingine tunakuwa tunasuasua. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna udhabiti. Kwa sababu yes, sisi ni Wakristo, lakini hatujashika neno lake Mwenyezi Mungu, hatujashika instruction alizotupa. Asubuhi ya leo, omba Mungu akupe ulimi wa hao wanaofundishiwa, ambao wanaoshika sheria, wanaoongea sheria ya Mungu, wanaoongea maneno ya kuinua wengine, wanaoinua waliochoka. Na pia mwambie Mungu, nipe sikio la kushika sheria zako, kwa sababu pasi na kuzishika nitakuwa mtu wa kusuasua. Pasi na kuzishika sitadhibitika, pasi na kuzishika sitanawiri. Hilo ndio agizo lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Sisi wote, na tutakapofanya hivyo, huduma kwetu kwa wanadamu itamfikia Mungu na Mungu atatubariki, maana yeye ni upendo. Na unaona pale Zaburi 73:26 inasema, mwili wangu na moyo wangu upunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. Kwa sababu gani? Unataka akufundishe, unataka akupe ulimi wa ambao wanafundishwa na wanaoshika sheria na ambazo wanazitoa kwa wengine na zinakuwa za baraka. Neno la Mungu, naposema sheria nazungumzia neno la Mungu. Na huyu Mungu, kwa sababu ukijitegemea wewe mwenyewe hautaweza. Ndio sababu huyu Zaburi anasema mwili wangu na moyo wangu upunguka, yani inaishiwa na nguvu, ninakosa hata cha kunena. Hapo ndipo Mungu unamuomba akupe ulimi, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu. Hapo ndipo unapomwambia Mungu kila asubuhi unaponiamsha, nipe sikio nipate kusikia kama watu wafundishwao, watu ambao watashika neno la Mungu na kulifanya. Tubarikiwe. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Acha ukatufanye tulitekeleze jinsi tumelipata kutoka kwako Mungu wetu. Waliopungukiwa Baba kwa kushika sheria zako Baba, enda ukawadhibitishe, enda Baba ukaweze Baba kuwapa kunawiri kwa kushika neno lako, ambao tunaomba ulimi wa hao wafundishao Baba asubuhi ya leo tupe, ambao tunaomba Baba unapotuamsha kila asubuhi baada ya asubuhi, utupe sikio lipate kusikia kama watu wafundishwao, yani tushike sheria zako. Mfalme wa falme, neno lako acha likajengeke ndani yetu na tukalifanye vile Baba umetuagiza. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.